Una kila sababu ya kuweza kufahamu mambo mapya. Sisi kama BONGOSTAR kila siku tunakujuza na tutakuletea fakti mbalimbali ambazo inawezekana haujawahi kuzifahamu. Karibu sana. Sasa sote tunafahamu kwamba binadamu tunaishi, tunazaliana. Katika maisha ya ujauzito wa mwanamke, inawezekana umeshawahi kujiuliza, hivi kiumbe kilichopo tumboni mwa mwanamke kitu gani ambacho kinaanza kuumbwa? Sasa tafiti zinasema kitu cha kwanza kabisa ambacho mtoto huanza kuundwa ni sehemu ya haja kubwa. Mimi nina hakika kwamba unamfahamu Barack Obama. Utakuwa unazifahamu sifa zake nyingi sana. Moja kati ya sifa zake ni kwamba maisha yake ya kuweza kufanikiwa haikuwa rahisi. Alianza na uandishi wa vitabu, akapiga moyo konde, baadaye akaweza kuingia ikulu ya Marekani. Sasa unaambiwa kipindi akiwa anasoma shule na baadaye hapo chuoni kwao, Barack Obama alisifika sana kwa uvutaji wa bangi hadi wenzake wakampatia jina la utani, walikuwa wanamuita Barack Oganja. Na tukihamia katika michezo, kuna mchezaji wa Liverpool anayefahamika kama Mohamed Salah. Huyu ndiye mchezaji ghali zaidi kwa Afrika, akiwa ana thamani inayofikia pesa za Kitanzania bilioni 284.7. Majirani zetu wa Kenya, na tunazidi kuimarika kiujirani mwema zaidi. Unaambiwa vijana wawili kutokea Kenya, wote waliokuwa wanasoma chuo, walifahamika baada ya kuweza kuidukua benki ya NCBA na kuiba pesa za Kitanzania milioni 528. Sawa, walifanikisha tukio hilo, lakini baadaye walikamatwa pale walipoweza kujaribu kutaka kuiba tena kwenye benki hiyo hiyo pesa za Kitanzania bilioni 4. Lakini mmoja wao aliwahi kuiambia benki hiyo kupitia ukurasa wa Twitter kwamba mfumo wao ni dhaifu mno. Sasa miaka ya 1960 huko nchi ya Zambia nayo ilikuwa ikipambana na Marekani pamoja na Urusi ili iwe nchi ya kwanza ulimwenguni kupeleka binadamu kwenye mwezi. Ukiachana na sababu kama za ukosefu wa fedha, lakini sababu nyingine ilikuwa mtu aliyeweza kuchaguliwa kwa ajili ya safari hiyo alikuwa anafahamika kama Martha Mwanga, ambaye alikuwa ana miaka 16 tu, aliweza kupata ujauzito. Ikawa ndiyo sababu ya yeye kutokuweza kufanikisha hilo. Licha ya eneo kubwa kuwa na jangwa huko nchini Misri, lakini Misri ndiyo nchi ya pili kwa Afrika kwa kuzalisha mazao mengi zaidi na 16 kwa dunia nzima. Kwa mwaka hupata zaidi ya pesa za Kitanzania trilioni 69.5, sawasawa na dola bilioni 30. Yote hii inapatikana kutokana na kuuza mazao nje ya nchi. Nigeria kuna wasanii wengi sana, lakini mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri ni huyu mwamba anayefahamika kama Burna Boy. Kiasi cha pesa anachochaji ili kuweza kufanya show nje ya nchi yake, yani international, ni pesa za Kitanzania milioni 347.7, sawa na dola za Kimarekani 150,000. Massalikul Jinaan ndio msikiti mkubwa zaidi kwa Afrika unaopatikana huko Senegal na una uwezo wa kuingiza zaidi ya waumini 30,000. Mpaka unakamilika ujenzi wake ulitumia zaidi ya pesa za Kitanzania bilioni 95, sawa sawa na dola za Kimarekani dola 41. Binadamu wengi imekuwa ni kero sana baada ya kuweza kupata harufu katika kwapa na baadhi ya sehemu katika mwili wa binadamu. Sasa Wakorea wengi hawatumii perfume kwa sababu hawatoi harufu kwa pani na maeneo mengine ya miili yao. Watu wa jamii ya Korea na baadhi ya nchi zingine za huko Asia ya Mashariki na Amerika ya Kusini wana jini ambayo inafahamika kama ABCC11 ambayo inazuia utengenezwaji wa vitu vinavyogandisha jasho mwilini na kusababisha harufu mbaya. Ni vigumu sana kupata perfume kwenye maduka ya Korea. Kama unabisha, jinuse. Moja kati ya wanyama ambao ni maarufu sana duniani ni huyu hapa, anafahamika kama duma, na umaarufu wake ni uwezekano mkubwa sana wa kuweza kutimua mbio kuliko kawaida. Hawa jamaa wana uwezo wa kuongeza mwendo kasi, yani acceleration ability, kutoka 0 hadi 103 kwa sekunde 3 tu. Uwezo huu ni zaidi ya magari mengi sana ambayo inawezekana unayafahamu yanayoshiriki mashindano ya mbio za magari. Lakini pia kupenda kutizama filamu za mapigano, yani action movie ama action film, huku unakula, zinakufanya ule zaidi kuliko aina nyingine ya filamu duniani. Lakini Lakini kitu usichokifahamu kingine ni kuhusiana na misifonia. Ni tatizo linalokuwa kwa mtu ambapo hushindwa kudhibiti hasira pale anaposikia sauti kama mtu akikoroma, mtu akitafuna, kuvuta chai, supu ama uji kwa sauti, yani inakera sana. Sasa hii misifonia ni tatizo ambalo anakuwa nalo binadamu ambapo hushindwa kudhibiti hasira pale ambapo anamuona mtu anafanya vitu kama hivyo. Inaweza ikapelekea hata kumtia ngumi nyakati za usiku. Inawezekana na wewe hupendi sana. Ukiona hupendi sana ishu hiyo, ujue wewe una misifonia. Sasa tafiti zinasema 75% ya wanaume hufikia mshindo ama kileleni wakati wa kujamiana. Wanawake ni 30% pekee ndio ambao wanaweza kufika kileleni. Lakini kwa kumalizia, unaambiwa kujamiana kabla ya kulala husaidia wapenzi kulala usingizi mnono, hasa wote wakiwa wameridhika na kufika kileleni, ambapo ukifika kileleni hufanya mwili kutoa homoni zinazochangia furaha na kuwa na amani ya akili pamoja na moyo. Lakini pia ya mwisho na tukimalizia, unaambiwa utafiti umebaini kwamba kufanya ngono kunaweza msaidia mtu kupunguza wasiwasi, yaani msongo wa mawazo au depression, na kupunguza stress mara 10 zaidi ya dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya kupunguza stress na kuondoa msongo wa mawazo mkubwa sana. Anyway, karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star. Kila siku kuweza kupata fact na issue mbalimbali ambazo ulikuwa unawishi kuzifurahi ukizitizama na kuzifahamu. Ungana nasi kila siku. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa katika Chimbo la Fact kufahamu mengi zaidi. Hii inaitwa Bongo Star. We love you.